Krismas, ambapo Wakristo wa Tanzania wanaungana na wenzao duniani kote kuadhimisha kumbukumbu ya kuzaliwa Mwokozi wao Yesu Kristo, huku ibada za tukio hilo zikifanyika kwenye makanisa mbalimbali. Kutokana na umuhimu wa siku hiyo, biashara ya manunuzi imeshamiri katika maeneo mbalimbali nchini, hususan kwenye masoko na maduka, ambapo Channel 10 katika kuzuru mitaa mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam ilipata maoni ya wafanyabiashara na wananchi waliozungumzia kupanda na kushuka kwa bidhaa wakati wa kipindi cha sikukuu za Krismas na mwaka mpya. Kisa Mwepiana.
Nipo katika eneo la Kariakoo katika mtaa maarufu wa Kongo. Tunashuhudia wananchi kutoka sehemu mbalimbali kutoka ndani na nje ya jiji la Dar es Salaam wakifika katika mtaa huu kwa ajili ya kufanya manunuzi kwa ajili ya sikukuu ya Maulidi na hatimaye sikukuu ya hapo kesho ya Christmas. Na tunaenda kuongea na wananchi ambao wamefika katika mtaa huu wa Kongo kwa ajili ya kufanya manunuzi mbalimbali ya sikukuu hizi.
Kwa kweli sikukuu imevuta watu wengi, na sasa hivi vitu kidogo viko bei ya chini, sio kama tulivyozoeleka. Kwa hiyo nahisi mambo ni mazuri.
Kweli nashukuru kwa leo nimekuja kwa ajili ya kufanya manunuzi mbalimbali, lakini manunuzi ya mwaka huu kwa kweli watu ni wengi tofauti na mwaka jana.
Kipindi hichi inatofautiana, ikifika miezi kama mwezi wa 12 kwenye vitambaa biashara kidogo inakuwa labda kwenye sare za shule, lakini vitambaa kama vitambaa watu huwa hawanunui sana.
Biashara kwa sasa mwaka huu ni ngumu kiasi, kwa sababu wateja wa mwaka huu na mwaka jana ni tofauti. Wateja wengi wamepungua.
Kwenye mavazi kuna baadhi unakuta vimepungua, kuna vingine viko chini sana. Lakini ukipita kwenye mapambo, labda nguo za watoto wa kiume, wa kike, vimepanda, viko juu kusema kweli.
Biashara yani mwaka jana na mwaka huu ni tofauti, kwa sababu mwaka huu hata wateja sio wengi, hata wateja mikoani sio wengi kama mwaka jana.
Kama mchele mwaka huu bei ziko juu, lakini kuwepo juu kwa bei ya kutokana na sikukuu, kwamba mwaka huu mchele ni adimu kidogo. Kwa hiyo inaonekana hata baada ya muda miezi miwili mitatu mchele utapanda zaidi ya hapa.
Mtazamaji wa Channel 10, kama mlivyojionea, tumeweza kuongea na wanunuzi na wafanyabiashara mbalimbali wa nguo pamoja na vyakula. Nikiripoti kutoka katika eneo hili la Kariakoo jijini Dar es Salaam, mimi ni Kisa Mwepiana wa Channel 10.